Tumalizie kidogo, maana haitokuwa sawa tusipogusa soka kabisa, kwa sababu soka ndo alama ya ushindi ya Ayubu Hinjo ya kwanza pengine. Tuna dabi inakuja.
Yeah.
Na wewe ni miongoni mwa watu ambao unashereheshaga hizi dabi ama unasherehesha mipira kuanzia hapa nyumbani ligi kuu ya NBC, lakini pia ligi ya Ujerumani mara kadhaa tumekuwa tukikushuhudia. Ayubu, upepo unauona wapi? Tukugauze pweza leo M-Media.
Dabi huwa haiangalii ni kwa uzuri gani ambao uko nao, ni kwa namna gani ambavyo mentality inakwenda kufanya kazi. Zipo mechi ambazo unaweza kuweka mzani kwa timu ambayo unaiona bora kabisa, lakini dakika 90 zikaenda zikakuangusha kile ambacho umekitabiri kabla ya mchezo.
Ndio.
Wakati mwingine kunakuwa na relaxation labda, yani timu bora inaamini kwamba tukiingia tutaweza tukashinda easily, lakini wale ambao hawako bora pengine ndio wanasema leo ndio siku yetu ya kwenda kuwaonesha watu kwamba sisi hatuwezi. Yani kuna hizo mentality zile. Ni mechi ambayo pengine hata kwa makocha huhitaji kuzungumza sana, kwa sababu zinazungumza zenyewe. Mchezaji anakuwa na self motivation kwamba hii ni mechi ambayo Tanzania nzima inaangalia, Tanzania nzima wanasikiliza, ni mechi ya nchi. Kwa hiyo leo kivyo vyote vile, leo at the end, leo nitaenda kufanya, yani leo nitapambana kweli kweli. Kwa hiyo kuna namna ambavyo inaweza kukuletea kitu chanya ama hasi kwa kushindwa, kwa sababu utakuwa na overconfidence ambayo itakufanya ushindwe kuonesha kiwango kizuri.
Yeah.
Mwingine utakuwa na overconfidence ambayo itakusukuma wewe kufanya kitu ambacho wengi hawajawahi kukuona ukifanya. Yani mpaka leo wewe ile mechi ulichezaje? Mbona mechi sijui dhidi ya fulani ucheze? Mbona? Kwa sababu ile ni mechi ambayo ina ukubwa wake. Kwa hiyo kwa namna ambavyo pengine miaka mingi hatujashuhudia ubora wa Yanga.
High profile.
Zamani ilikuwa Simba iko huku, ubora wa Simba Yanga iko huku. Kwa saizi ni timu ambazo ziko paa. Yani ukitazama investment ambayo imefanywa unaweza kusema huku na huku zinaelekeana kwenye mzani. Ukileta wachezaji mezani unaona namba za huyu, namba za huyu, hakuna utofauti mkubwa sana ambao upo.
Yeah.
Ukitazama kwenye benchi ya ufundi, licha mmoja kuwa kocha ambaye ana experience, mwingine ni kocha ambaye anakuja kwa kasi, ameshapita kwenye timu kadhaa, Orlando Pirates, sijui amepita Raja, amepita kwenye timu nyingi. Kwa hiyo anakuonesha kwamba ana uwezo wa kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo pengine ndio ndoto ya mashabiki wa Simba na Yanga kuziona timu ambazo zimefanya investment kubwa, zina mashabiki wengi kama ambavyo ni kawaida, zina wachezaji wa gharama kubwa ambao wako uwanjani na wanakwenda kuzipigania timu zao. Tofauti na miaka mingi, wakati mmoja yuko vizuri, mwingine ana hali mbaya kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nafikiri imekuja dabi ambayo ukizungumzia uchumi huwezi kusema huyu anacho huyu hana.
Huyu hana.
Yaani imekuwa ni dabi ambayo pengine kwenye mzani ni vitu vichache sana ambavyo vimepishana.
Sawa. Upande huu kuna mchezaji ambaye haimbwagi sana, lakini amekuwa katika michezo yote mitatu amekuwa akiwagusa watani, namaanisha Maxi Mpia Nzengeli. Lakini upande wa kulia wa Simba ambao ndio wenyeji, nao kuna Ateba ambaye amesikika pia akisema kwamba anahitaji kuzigusa nyavu za Young Africans. Hawa wachezaji wawili nikikupa nafasi ya kuongelea walau kwa dakika moja moja kwa kila mmoja kuelekea hii dabi.
Max ni, ukiniambia Yanga ni nani, Yanga ni Max kwa upande wangu mimi.
Okay.
Namna ambavyo anaifanya kazi yake uwanjani. Ni kati ya wachezaji ambao pengine wamecheza mechi nyingi sana. Msimu uliopita ligi yetu ina mechi 30 kwa kila timu.
Yeah. Yes.
Max amecheza mechi 29 za ligi kuu.
Alikosa moja tu.
Na hiyo mechi moja ambayo alikosa aliumia, kama mtakumbuka kuna kipindi aliumia mkono.
Aliumia.
Kwa hiyo ni maana yake alikuwa anaweza kucheza mechi zote 30 kwa upande wa Yanga.
Ndio.
Inakuonesha kwamba ni mchezaji wa aina gani kwenye kikosi hicho. Namna ambavyo anakuonesha utofauti uwanjani. Timu yake ikiwa na mpira amekuwa extra zaidi kwenye kuisaidia timu hiyo kupata matokeo mazuri. Timu isipokuwa na mpira amekuwa mchezaji wa ziada zaidi kufanya kazi ya kiulinzi pale ambapo timu yake haina mpira, kusaidia majukumu ya wachezaji wengine kiwanjani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye pengine kwa Gamondi kama anaita kikosi chake kwenye dressing room, huenda Max akawa mchezaji wa kwanza kuchukua jezi. Yaani kwamba hey, haya First 11 yetu haya Maxi Okota, yani kwa sababu ndiye mchezaji ambaye amekuwa akitoka uwanjani pasina shaka hata mashabiki wenyewe wanasema huyu ni mchezaji ambaye mara zote amekuwa akifanya kitu kikubwa.
Haumdai.
Kwa Ateba nafikiri kuna kitu kimeongezeka tofauti na ilivyokuwa mwanzoni kabisa mwa msimu wakati yuko Dese Mukwala.
Yes.
Kuna utofauti unaonekana namna ambavyo anaweza kuwakomandi walinzi akiwa na mpira ndani ya box la timu pinzani. Unakumbuka goli alilofunga dhidi ya Azam, namna ambavyo alimweka mgongoni Lusajo, alimweka mgongoni na Mendoza. Mpira ule ulipopigwa, alivyo control, alivyowalazimisha kuingia nao ndani ya box. Mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya tunahitaji link plays na wale ambao wanamzunguka, anaweza akachukua, akagusa, akakimbia kwenye nafasi, akaiomba tena.
Wanamzunguka. Kwenye space, yes.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakuonesha kitu cha tofauti kama mshambuliaji. Ndio maana wakati anasajiliwa wengi takwimu zake zilikuwa za ajabu ajabu, katoa assist 8 kafunga goli 1, lakini ni mshambuliaji. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye akicheza kwenye eneo la juu bado ana uwezo wa kuwashirikisha wengine pia kushirikiana naye kulishambulia lango la timu pinzani. Kwa hiyo pengine ndicho kitu cha utofauti ambacho kipo kwake yeye na Mukwala ambaye alikuwa ameanza msimu huu. Kwa hiyo nafikiri wote wawili wana mchango mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba, kwa cha Yanga na Simba. Kwa Simba kama hivyo Ateba, lakini kwa upande wa Yanga kama tulivyomzungumzia Max.
Yeah. Bwana.